Bwana, leo ni Jumatatu, nataka niwasanue jambo moja. Kimsingi ukiangalia Simba kuanzia michuano ya Kombe la Kagame, Ngao ya Jamii, Simba Day na mechi ya jana dhidi ya Kagera Sugar, ukweli Simba imeshuka kiwango. Ukiangalia Simba iliyomaliza msimu na Simba ambayo inaanza msimu, hakuna mabadiliko, kwa maana kwamba kikosi kubadilika ukimwondoa Ibrahim Doumbia, lakini bado kikosi ni kile kile. Lakini namna ambavyo Simba inavyocheza inakupa mashaka kwamba kuna kitu hakiko sawa. Huwezi kunielewa leo kwa sababu umeshinda mechi ya Kagera Sugar, lakini kwa sasa Simba inakupa mashaka kwamba je, inaweza ikashinda mechi 5 mfululizo? Ni jambo la kusubiri na kuona. Sielewi imeshindaje, lakini bado inasuasua. Jambo lingine, mwenyekiti wa Simba aliyechaguliwa na wanachama, hekima na busara, jumba bovu litakuangukia. Ulipaswa mara baada ya kuipata katiba ambayo imefanyiwa maboresho kutoka kwa msajili wa vyama na kuwaandikia wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi ambao wanatoka upande wa mwekezaji kwamba sasa katiba haiwatambui, katiba inawatambua wajumbe waliochaguliwa na wanachama katika mkutano mkuu, lakini pia wale waanze mchakato mwingine kama timu itakwenda kujiendesha katika mfumo wa hisa na kutambulika kwa bodi. Lakini hiki kinachoendelea, I swear nakwambia mzee wangu, jumba bovu litakwenda kukuangukia. Lakini nalaani vikali alianzisha challenge ya X Factor, alafu mwisho wa siku hakuna kinachoendelea. Swali langu ni moja tu, mchezaji wa challenge walipa namba ni nani? Kwa nini mdanganye watu? Ninaagiza na kutoa saa 72 pesa za watu zirudi haraka sana. Pesa za watu zirudi haraka sana. Inauma kuwadanganya watu kwamba mzigo unarudi, mnachanga mnachanga, toa ndugu licho nacho, alafu hakuna kitu. Rudisheni pesa za watu. Leo ni siku ya Jumatatu, natoa saa 72 ile X Factor Challenge, pesa za watu zirudi haraka sana.